Tuhakikishe watoto wetu waliofaulu kidato cha kwanza wote wanaenda shule na waende hivyo kabla ya tarehe 13 mwezi huu wa pili. La sivyo tutachukua hatua kali kwa mzazi yoyote ambaye hajapeleka mwanaye shule. Kila mzazi ahakikishe mtoto huyu ananyonyeshwa vizuri na anapewa lishe bora. Na kwa wazazi ambao watoto wao wako shule, shule za msingi na shule za sekondari, kila mmoja ahakikishe mtoto huyo anapatiwa chakula. Ni wajibu wa mzazi kumpeleka mtoto shule, ni wajibu wa mzazi kuhakikisha kwamba anapata chakula. Kwa hivyo kila mzazi apeleke chakula shule kulingana na taratibu ambazo zimewekwa kwa kila shule, ili watoto wetu hao waendelee kulelewa katika hali ya upendo. Maana inakuwa ni kitu cha ajabu kwenye shule moja watoto kadhaa wanakula, watoto wengine hawapati chakula. Fikiria watoto wanalelewaje, watakapoondoka hapo watakuwa na hali gani kati ya watoto wanaokula na watoto wasiokula. Waachilia mbali kufanya vizuri kule shuleni. Sisi kama wilaya hatukubaliani na hiyo. Ni wajibu wa mzazi kuhakikisha mtoto anakula. Tumezungumza na uongozi wa halmashauri, lakini na wadau, pale tutakapokuwa na nguvu tutafika kwenye baadhi ya maeneo ili tuweze kuonyesha mchango pia kama serikali ya wilaya. Lakini wazazi wana wajibu wa msingi wa mwanzo kuhakikisha mtoto anaenda shule, lakini pia akiwa shule anapatiwa chakula kama ambavyo ilivyo mtoto akiwa nyumbani pia anapaswa kula chakula.
Tutaendelea kusimamia miradi yote ya maendeleo na shughuli nyingine ambazo zote zinaenda kwa wananchi.
Tunapoongeza fedha za makusanyo ya ndani, maana yake tunaenda kuongeza huduma na miradi ya maendeleo katika halmashauri yetu ya Kinondoni.
Niwaombe kwamba zile pesa ni za umma, lazima zikatumike kwa maeneo tuliyokusudia.
Jina langu naitwa Costa Jim Kibonde, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini wilaya ya Kinondoni. Kwamba kuna miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa chini ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa sisi kama wajumbe wa baraza la ushauri tumeshauri kwamba kuna kila aina sababu waangalie uwezekano wowote kama wanapotembelea ile miradi watushirikishe na sisi tutembelee. Maana ya kutembelea ile miradi na sisi tutakuwa wajumbe wazuri huko maeneo tunaoishi kuelezea serikali iliyopo madarakani na ni jinsi gani wanaweza kutekeleza miradi ambayo tayari iko kwenye mpango.